Hi my people, good morning, good afternoon and good evening once again. So my people, mi nimekuja tu with a certain issue na nime feel tu that I just need to address this thing. It's serious by the way, na hii issue ya unajua nimepita nasikia lawyer, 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 hii issue ya lawyers and the law of Kenya. So mimi what I think is kwa section ya law ama lawyers kuna mshtaka na mshtakiwa. Mshtaka ni yule anaye present case, si ndio? Na mshtakiwa ni yule anayeshtakiwa kwa tuhuma fulani. Kwa mfano in this case kuna Malaika na kuna Senior Dave. Malaika ni mwenye mashtaka, anashtaki Senior Dave. Senior Dave sasa ni nani? Ni mshtakiwa. So katika hii harakati ya mshtaka na mshtakiwa, huyu mshtaka ambaye ni Malaika, kuna saizi kufi up to now, kwa mfano kama kesi inaendelea up to now, kuna charges already ambayo it is ni mingi already. Imagine kuna charges ambayo ameshakatiwa ambayo ni mingi, what I know, kwa sababu kuna case filing, yani case opening, hiyo file ya kuopen the case ni pesa, na ina ranging from around 10,000 to 50 to hata to 100 depending on the case, the magnitude of the case, ukubwa wa kesi. Unaona? So kuna hiyo kufungua kesi, kuna hiyo huyo lawyer sasa kumlipa, kuna that legal fee ya kustart process, ama ile percentage mliagree na yeye utamlipa kesi ikiendelea ama kesi ikianza. Yaani kuna ile tu pesa lazima umpe, si umemtafuta unampea kwanza pesa ndio fanye nini, ndio muendelee na process zingine zenye zinafuata. Sasa mwende mfungue file na yeye, muandike mashtaka, unaona, ndio mfikie sasa mshtaki. Mshtakiwa on the other hand ako na options. Option number one, anaweza amua kujisimamia kwa koti peke yake, ama atafute pia lawyer wake, ambapo lawyer wake hana mahitaji mingi, lawyer wake ni kumtetea tu, unaona. Na katika ile harakati ya lawyer wake kumtetea tu, so maybe tu kitu yenye anaweza fanyia lawyer wake ni kumpea tu appreciation ya kwamba umekuja leo koti, chukua hii, panda nayo gari. Unaona, hapo bado hakuna any fee. Unaona, fee ya huyu lawyer huyu the lawyer wa mshtakiwa, kwa mfano in this case Senior Dave's lawyer, atakuja kulipwa either akishinda case, akishindwa ama akitoka draw. Unaona, huko sasa ndo pesa yake mzuri itakuja kutokea. Sasa hapa nyuma, the other side, kumbuka already Malaika asha lose. Kuna kiwango fulani penye hii kesi imefikia, amesha lose. Unaona? Sasa wakati ambapo ame lose hivyo hiyo pesa, yani bado tu kesi inaendelea, hakuna mtu ameshinda, hakuna mtu ameshindwa. Eh? Sasa kutokea hapo kesi kwa mfano isonge mbele, ifike siku ya hearing. So inategemea na magnitude. Kama hapa saa hii tuna deal na fraud case, si ndio? It's a fraud case. So ina depend na kiwango gani ya fraudness. Unaona? So hiyo unajua kuna kesi zingine zikifika kwa court zinasikizwa tu mara moja mara mbili na iishe. Pia inategemea na ma witnesses. Unaona, fraud, the magnitude of the case and then the witnesses. Inategemea pia hapo. Kumbuka on the side of maybe huyu Senior Dave, obvious umeona hapo bado hajagharamika sana yeye. Hata maybe kama ni lawyer mwingine bado hajagharamika. Unajua pia lawyer anaangalianga kiwango ya kesi kwanza. Unaona? Akiona hii kesi ni kama ataenda kushinda, anang'ang'ananga nayo tu yeye mwenyewe. Hata anaweza kuambia usinipe chochote, utanipea kombe. Na akiona hii kesi venye inakaa, anaweza hata hiyo sasa, hiyo ni mna negotiate. Huyo hana fee yoyote. But on this side ako na fee yake. Juu yeye ndio ana hold hiyo kesi. So maybe wamefika koti na bahati mbaya Malaika akashinda kesi, si ndio? Akashinda kesi, naye Senior Dave akashindwa. Venye alishindwa yeye, unaona ile karatasi ya kwanza yenye alishtakiwa, sijui ameiba sijui 900 and what, hiyo ndo pesa. Na huyu lawyer, so ako na lawyer yake na yeye, unaona hiyo 900 and something ndio atairudisha peke yake, hiyo ndio atairudisha. Atachukua hivi hizo pesa, sio ndio amedai, anadaiwa hiyo ama afungwe, hiyo ndio ataichukua. Kwa mfano kama atakuwa nayo, anarudisha hizo pesa zenye ameshtakiwa pale. Na on the other side, kwa mfano, alafu unaona hapo penye anarudisha hizo pesa, so si wame lose case, so hata anaweza kosa kulipa huyo lawyer, unaona, na kesi iishe. Si wamerudishiwa pesa zao, kesi imeisha. Na in case huyu Senior Dave ashinde hii kesi wakiwa na lawyer wake, hapo kuna kizungumkuti. Kwa sababu gani? Malaika first of all will be forced to pay. Kuna kitu inaitwa cost of events. Kuna kitu inaitwa ile pesa yenye wametumia. Na mind you, kuna mtu atasema hata mimi nilienda Kilimambogo, mimi nilienda sijui mpaka wapi kutafuta evidence, yani kwa kutafuta evidence, mimi nimezunguka mpaka Mombasa. So hao ndo wana decide pesa yenye wataambia the other party wamlipe, unaona? Na unajua kuna kitu watu haelewi. Lawyer pia anakuangalianga kwanza kabla afanye nini, akuitishe pesa. Lawyer anajua huyu hata nikimuitisha 1 million, 2 million haezi nipea, haezi jua atatoa wapi hiyo 2 million. So lawyer anakuangalianga hivi na anajua huyu, wacha nimweke kwa range ya pesa fulani juu huyu atatoa hiyo, na huyu nikimweka kwa hii range ya hii pesa, hata watauza kila kitu na hata wakose kunilipa bado still, hata hakuna haja tuzidi kudaiana. So akiangalia mnakaa hivi hivi, familia inakaa hivi hivi, kuna kiwango anapiga pia, na akiangalia venye mko kwanza, kuna kiwango anapiga, kuna hesabu anapiga. So lawyers are like that. Huwezi niambia mimi lawyer atakuja kuniitisha 1 million, nitafikisha lini? Unaona? Sasa yeye atachukua ile kidogo yenye niko nayo, unaona? Ana proceed na case. Juu hata mimi akiniitisha 1 million nitafanya mpaka miaka ngapi ndio nimlipe? Unaona? So pia ina depend with the family. So this lawyer, what he'll do, yani nilikuwa nimefika hapo kwa cost of events. So the cost of events, Senior Dave and the team and the lawyer will decide on the amount yenye wataambia the other party wamlipe, kwa sababu mmemharibia time, mmemharibia, ataongea tu vitu mingi hapo, maybe mmemharibia wakati wake ya kuendaenda koti, maybe mmempea ile trauma, maybe mmemharibia jina, yani kuna tu vitu mingi ata complain about, unaona. Na hiyo ku complain about, koti yenyewe itakata pesa anafaa kukompensetiwa, unaona. Hiyo ni compensation ya kuwaste time, ya kumpea trauma, ya kumharibia jina, yani something of that sort itafanyika, unaona. Wakati ambapo vitu kama hizo zitakuja kufanyika, this the other party, the Malaika party, will pay. Again, that is a loss. So me, I'm very sure up to now venye tunaongea, the team ya mshtakiwa ameshatumia pesa, na si pesa kidogo hiyo, najua ishalala juu hakuna court case yoyote, court file inaweza funguliwa bila pesa. That is money. So mimi nilikuwa nakuja na point fulani hapa, sijui kama ni ya kiujinga ama iko sawa. Wacha ikue hivi. Unajua kuna some people watakuadvise, hawa hawajaifanya kesi hata moja ya lawyer, they will just advise you, "Wow, kimbia, we umefanyiwa hii, hey, we umefanyiwa hivi, enda shtaki." Yes, it is good kwenda kushtaki, na wao hawajawahi enda hata kwa hiyo koti kusimama. Unaona? Sasa something tables can turn.
Tables can turn na vitu zigeuke, kwa sababu ukifuata marafiki sana, ukifuata hii njia tu yenye marafiki wanakuambia, "Oh. Wacha nikwambie, on that day unaweza ngoja hata wale witnesses wenye ulikuwa sure watakuja na wakose kushow up. Hata wacha kushow up, they can show up, yes, na watestify, yes, na kesi ni judge ndiye ako naye kwa mikono yake, yes, na hata bila anything kesi ishindwe, eh? Just imagine how many maybe losses utakuwa umeenda. So my people, wacha tukuange patient, and kuna vitu zinafanyikanga hivi, before you take a legal action inakuanga mzuri sana, eh? Especially kama mulikuwa friends ama mulikuwa watu mnajuana ama nyinyi, yani especially just take your time. Kuna kitu inaitwanga dialogue. You two should talk first. You two should talk first. Mkishamaliza kuongea that dialogue vizuri, ndio muone ikishindikana, ndio kesi inapelekwanga mbele. But huwezi peleka kesi mbele without any dialogue na masikizano. Unaona, lazima msikizane kwanza ndio kesi isonge mbele. Na kesi ikishasonga mbele, already iko kwa mikono ya serikali. They can decide whatever they want to do with the case. So my people, mi kitu nasemanga saa zingine, marafiki ni wazuri na tena marafiki ni wabaya, and don't always accept advice from all the people. Some advices ni zile zinaweza ingiza hata mtu kwa shimo, zinaweza ingiza hata mtu kwa shimo na ujipate ndani ya shimo. So my people, mimi I come in peace, msinirushe mawe sana. Mimi nilikuwa najaribu kueleza the little I understand, si ndio? Niko na nini of expression, si ndio? I have that freedom of expression. So mimi I was just expressing what I think I know, eh? Ile kitu yenye mimi nafikiria naijua. So don't be so arrogant. Arrogant kweli. English ni ngumu saa zingine. So let us continue pushing, continue subscribing, continue liking and continue sharing my videos. Bye bye.